Nimeiona klipu moja, klipu hiyo ya mdada mmoja alikuwa anajishughulisha wenyewe, wanasema na mambo ya sanaa, muziki, mambo machafu machafu. Bila shaka hata nikimtaja itakuwa si vibaya. Huyu bibi anajulikana kwa jina sijui Snura. Bibi huyu kwa mavazi ambayo nimemkuta amedhihiri nayo katika hiyo maelezo yake alipokuwa anazungumza, kwa hakika amenivutia mimi. Nimemshukuru Allah, na wallahi ninasema kwa maneno aliyoyasema huyu ukhti, mimi yalinitoa machozi wakati ninadurusi hili darasa la leo, ndio niliiona ile maelezo yake alivyokuwa akizungumza. Kwanza anasema aliacha kazi hiyo ya muziki na maigizaji na mabalaa miaka miwili iliyopita, na alitamani asizungumze watu wakajua katika hilo, lakini kilichomfanya arudi katika media ni kwa sababu mimbo yake, mabalaa yake, kabla hajarudi kwa Mola wake yalikuwa yametapakaa sehemu mbalimbali duniani. Vipi watu wataweza kuacha kuimba mimbo yake, kushiriki kuangalia yale machafu yake? Na anakiri alikuwa yuko uchi kwa mujibu wa dini yake. Yeye anatangaza amerudi kwa Mola wake, na anajua kwamba siku moja atakwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anawaomba wote waliokuwa na kazi zake, waliokuwa na picha zake za uchi, tafadhali, anawaomba kwa unyenyekevu. Yule ukhti karibu machozi yanamtoka, anasema naomba na kuombeni sana, nistirini hivyo vitu, naomba mufute. Na mimi siku yoyote nitakayokufa, na kuombeni sana, na kuombeni sana, isiwe kunitangaza kwangu fulani kafa, nitangazwe kwa vipande vile vya muziki au sehemu zile niko uchi. Naomba sana hilo, siko radhi kufanya hivyo. Akasema nao marafiki zangu ambao tulikuwa katika balaa hizo kwa pamoja, nawaomba na wao wamrejelee Mwenyezi Mungu. Kwa nini ninarudi kwa Mungu? Mimi ni mama, mimi nina mume wangu, mimi nina watoto wangu, nataka kujaribu na kujitahidi na kumuomba Mungu niwalee watoto wangu katika maadili ya dini ya Kiislamu. Kwa hakika, kwa hakika maneno yake huyu ukhti mimi yalinitumua, yakanitoa machozi. Na mimi ndugu yangu ninamsomea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqani, mtu akimwasi Mungu atakavyomwasi, akafanya maovu atakavyofanya, lakini Mungu anaahidi illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Namwambia ndugu yangu ashikamane na maelezo haya ya Allah tabaraka wa taala, kwamba man taba, atakayetubia kikweli kwa Allah subhanahu, wa amila salihan, akarudi akashikamana na kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yatendwe na kila mwanadamu, akayaepuka yale makatazo ambayo Allah ametaka mwanadamu akatazike nayo, Mwenyezi Mungu subhana amechukua ahadi, anasema yubaddilu Allahu sayiatihi, yale makosa yake yote ndugu yangu Snura aliyoyafanya katika ujahilia wake wa kimuziki, aliyoyafanya katika machafu yake yote, Mungu anamuahidi yubaddilu Allahu sayiatihi Hasanatin, madhambi yote Mungu atayabadilisha yawe katika jumla ya mema yako. Kwa nini? Wakana Allahu ghafuran arrahima. Hivyo hivyo kupitia ndugu yetu huyu iwe ni darsa kwa hao wanaoitwa wasanii, ambao wale Waislamu kwanza ndio tunaozungumza nao, watubu kwa Mola wao. Wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuimba, wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuigiza mambo ya kipumbavu. Haya ni maneno yanayotengenezwa na wanadamu pale wanapotaka kumwasi Mungu, ndiyo husema mtu, mimi amenipa kipaji Mungu cha kuimba, ndiyo kipaji changu, bali aseme hili ndiyo balaa langu la kumwasi kwangu Mola wangu. Kuna watu wanaitwa mamalkia wa mataarabu. Tunawahimiza mamalkia wa mataarabu warudi mbele za Allah subhana. Mamalkia wa mataarabu wana watoto wao, wamefuata nyayo zao chafu, wanafanya mambo machafu. Tunamuomba Allah na wao awarejeshe katika taa ya Mola wao, waache na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa riziki zao katika njia nyingine zilizo za halali. Tunamtakia kila la kheri ndugu yetu SNURA, kama ndiyo jina lake sawasawa, kama nimelikosea atanisamehe, lakini tunamtakia kila la kheri, asije akawa kama yule ndugu yetu ambaye alimuasi sana Mwenyezi Mungu, akamkufuru sana Mwenyezi Mungu, akafanya machafu ya kila aina. Mwenyezi Mungu akamuonyesha nuru, akenda kutekeleza mpaka ibada ya hija. Aliporudi akaja kuzidisha utughuyani na utaghuti kwa kusema eti kule katika twaa ya Mwenyezi Mungu, katika ibada ya Mwenyezi Mungu, katika hija za Mwenyezi Mungu, katika swala za Mwenyezi Mungu, yeye akasema kule ni shamba, akaamua kurudi mjini, kwa maana eti amerudi katika maasiya. Kama huo utajiri, kama hizo mali, haonekani tena, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno aliyoyasema bila shaka ni maneno mabaya. Lakini hata yeye mlango wa tauba, mlango wa istighfar bado upo. Tumalizie kwa kusema kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukhti na wengine tukiwemo hata mimi mwenyewe, tunaporudi kwa Allah turudi kikweli. Taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Ukitubu toba ya kweli, usiwe na shaka, Mwenyezi Mungu Mola wako atakusamehe yote yaliyotangulia ambayo ulimuasi Mola wako. Aya ya mwisho kwa nasaha hizi na dua zetu kwa ndugu yetu SNURA na wengine wengi tunawataka warejee katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Siku zetu zinahesabika. Watu wanadhani kuasi ndiko kutakakowapelekea kupata maisha, lakini Mungu anasema twaa ndiyo inayowapelekea watu kupata maisha mazuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mungu alafu museme maneno ya kweli. Mkiishi na mambo hayo, yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu ya maisha ya dunia, kupata kwenu riziki, kupata watoto wema, kupata wake wema, kupata waume wema, kupata familia bora, ili atalisimamia Allah. Yuslih lakum a'malakum, alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na madhambi atawasamehe. Waman yutii llaha wa rasula faqad faza fauzan adhima, atakayerudi katika twaa ya Allah, huyo mtu amefanikiwa, amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Tunamuomba Allah kwa fadhila zake na kwa rehema zake, ndugu yetu huyu aliyoonyesha mfano, wafate wengine nyayo zake, Na sisi Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na kutuchungachunga, atuthibitishe katika twaa zake, atusamehe yote tuliyokosea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu yote, awasamehe wazazi wetu, atujaalie vizazi vilivyo vema, atujaalie kuwa min ashabil janna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.